Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni Disemba 20 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako udondozi. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni vigogo waharibifu mazingira kukiona, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Ghorofa la anguka, watano wafa, 9 wajeruhiwa, habari katika ukurasa wa 4. Tanzania yavuna soko la sabuni EAC, habari katika ukurasa wa 3. Wadau wa usafiri wapinga nauli za SGR, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Waratibu 130 kudhibiti makandarasi REA, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Basi la Happy Nation la ungua moto, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Habari Leo Jumanne ya leo limeandika Majaliwa atoa maagizo 12 kumaliza migogoro wafugaji wakulima, habari katika ukurasa wa pili. 40 waharifu mtandaoni za fika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni familia za vigogo 12 kuchunguzwa, zadaiwa kujinufaisha kwa uharibifu wa mazingira, kuchepusha maji mto Ruaha, Mpango waonya, aagiza washughulikiwe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika watano wafa Moshi ghorofa likiporomoka, yabainika ghorofa 2 kujengwa ndani ya siku 21, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Korti yaamuru mwili aliyedaiwa kujinyonga mahabusu ufukuliwe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika simulizi eneo la ajali iliyomuua Mushi, habari katika ukurasa wa 5. Makamba azuia dili la makandarasi REA, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika biashara bado za dorora, bei zikizidi kupaa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ghorofa la anguka la ua na kujeruhi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Machinga wampongeza Rais Samia ujenzi wa soko, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika Rais Samia anataka mifugo ilete mapinduzi Majaliwa, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni sita jela miaka 50 kwa njama ya kupindua serikali, wapata mafunzo ya nje ya nchi, wamo ndugu watatu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika ghorofa la anguka la ua watano, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Korti yaagiza uchunguzi wa mwili aliyefia kituo cha polisi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika ripoti maalum kilichojificha machinga magumu kuondoka masoko ya barabarani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika Yanga Coastal mtihani mzito leo, habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni msako mkali mto Ruaha, ni agizo la makamu wa rais Dr. Philip Mpango kwa wanaochepusha maji kinyume cha sheria, awapa kibarua wakurugenzi mabonde ya maji kufanya ukaguzi na vibali wasivyonavyo kukiona, asisitiza vibali vyote viwasilishwe ofisini kwake kwa ukaguzi na uchukuaji hatua. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia adhamiria mifugo kuleta mapinduzi ya kiuchumi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Shaka anika siri ya ushindi CCM, habari katika ukurasa wa 3. Mahakama yaamuru kaburi la aliyefia mahabusu kufukuliwa, habari katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Nape avutiwa utendaji polisi, habari katika ukurasa wa 5. Ghorofa la ua mafundi watano, habari katika ukurasa wa 3.
Lakini pia gazeti Uhuru limeandika makala asisitiza watoto wote waandikishwe shule da. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Mesira yafichua mazito uharibifu mto Ruaha. Ni kuhusu wanaofanya uharibifu wa mazingira katika bonde la Ihefu ambalo ni bakuli la kutunza maji yanayotiririka katika mto Ruaha mkuu ambao hadi sasa una siku 130 bila kutiririsha maji. Wamkabidhi makamu wa rais Mpango majina ya familia 12 wamiliki wa ranchi ya Usangu ambayo ni shingo ya kuingiza mifugo katika bonde la Ihefu, ambapo ranchi hiyo iliwahi kufutwa kwa GN namba 28 lakini imerejeshwa na timu ya mawaziri 8. Mlungula watajwa kudembezwa ili utekelezaji wa mikakati kuokoa mto Ruaha mkuu isitekelezwe, ikiwemo kuzuia ujenzi wa tuta katika eneo la Ngiriamu, huku fedha za utekelezaji zikiwa wizarani kwa zaidi ya miaka 6 sasa. Makamu wa Rais Philip Mpango atoa maagizo mazito kwa mamlaka ya mabonde ya maji na kuzitaka kubomoa kuta zote zilizojengwa kwenye mito kuchepusha maji bila kibali kwa gharama za waliojenga na kuagiza apelekewe vibali vyote vya matumizi ya maji. Awambogo kutotekelezwa kwa maagizo ya rais ikiwemo kufanya tathmini ya matumizi ya maji, kujua uzalishaji na matumizi pamoja na tathmini ya mifugo ili kutafuta eneo la kuifuga kisasa. Aagiza wizara ya sekta kutenga bajeti kuwezesha waandishi wa habari kutoa elimu juu ya umuhimu wa utunzaji wa mazingira na kuwapa mafunzo waandishi na wahariri ili kuongeza maarifa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumanne leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mgunda anaanza na huyu ni mkata umeme wafanya kikao dakika 30. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika striker Yanga Sports Club asubiri wa Ufaransa. Gazeti hili limeandika Messi aweka rekodi kibabe, vibe la Argentina usipime. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika kocha Mbeya City acharuka, tetesi za usajili, Sabilo afungukia ukame. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi kuu bara, Yanga vs Coastal leo saa 12:15 jioni, uwanja wa Benjamin Mkapa. Njooni muhesabu tena. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi kuu bara leo Jumanne, Ruvu vs Mtibwa saa 10 kamili jioni, uwanja wa Uhuru. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Kata kiwe michezo na burudani, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Sport Extra lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne leo ni Yanga yambakisha Job apewa mkataba mnono. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chama amvuta striker Mzambia Simba Sports Club. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mgunda ataja siri ya mafanikio Yanga Sports Club, Coastal jasho litamwagika kinoma leo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Winga ikamua Simba milioni 230. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kombe la Dunia 2022 kila kona ni Lionel Messi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra. Sport Extra likiandika top 4 ligi kuu bara ni Yanga na alama 41 katika nafasi ya kwanza, Simba na alama 30 katika nafasi ya pili, Azam katika nafasi ya tatu na alama 36, Singida Big Stars katika nafasi ya 4 na alama 30. Pata nakala yako ya gazeti Sport Extra liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumanne leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.